Magonjwa yanatoka kwa shetani. Ndio maana Yesu akafafanua akasema, mwivi anapokuja anakuja kuiba. Ameiba afya yako, ameiba furaha yako, ameiba amani yako, ameiba uzima. Alafu sio anasema anaharibu huyu mwizi. Mwizi ni shetani. Shetani ni mharibifu, ameharibu afya yako, amepanda kansa, amepanda HIV, amepanda magonjwa sugu. Sio mpango wa Yesu umwe. Yesu amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Yesu anapokuja anakuja kuleta uzima wa milele, na sio hivyo, anakuponya mwili. Mimi ni shahidi, ni shahidi. Wakati nahubiri yule dada akaanza kusikia kama kengele swi kwa mbali, baadaye masikio yakazibuliwa. Hatuna habari, tunamaliza mkutano tunaona kundi la msururu wa watu wanakimbia, kumbe yule binti kafunguliwa masikio. Nataka nikuashindwe na Yesu ashindwe. Yesu yuko hapa, anawekaga vizazi, anawekaga viungo vipya. Watakao kubali kutubu, uzima hatuagi hivi hivi, anatoa kwa vigezo, masharti lazima azingatiwe. Sikiliza, vigezo vyake ni toba. Ukitaka uzima, toba.
Yes.
Ukitaka kupona, toba. Kutubu ndio kigezo cha msingi. Sasa watu wanataka kuombewa tu, alafu baada ya hapo iweni. Ndio maana Yesu alimuona yule mgonjwa aliyekuwa amekaa katika mlango mzuri, Yohana 5:14, akamwambia umekuwa mzima, angalia usitende dhambi tena. Kwa nini watu wengi wameombewa kwenye mikutano, kwenye makongamano, wamerudiwa na magonjwa? Shida hawajaambiwa watubu dhambi. Shida hujaambiwa utubu dhambi, kwamba unatakiwa kukaa kwenye utakatifu. Shida ni hiyo. Umeombewa magonjwa yameganda kwa sababu hujaambiwa msingi wa uponyaji. Msingi wa uponyaji ni toba, sio kuombewa. Kama unapigwa miaka hiyo mitatu, napigwa na wachawi. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya mapumziko, tukaenda baa kuanzia saa 2 kunywa pombe, kunywa na mimi pombe, kila nikinywa hazipandi. Unajua wewe hata kama mgumu utaokoka tu, mi wala sina wasiwasi, utaokoka tu, utaokoka kwa greda, utakuja unapiga magoti kama utakuokoka. Sikiliza Tanzania, mtapigwa mpaka mtakuja makanisani. Hey! Maana liko pigo moja litakayowakokota watu kwenye makanisa ya kweli. Angalia Ulaya kule, wazungu walikuwa wanamkataa Mungu, wanasema hakuna Mungu, hakuna nini. Korona wakaitengeneza kama wameitengeneza wenyewe, lakini mimi naita tauni Mungu kama wameitengeneza wenyewe, inawalamba wenyewe. Wenyewe wakatoka mabarabarani kumjua Mungu, waliokuwa wanakataa Mungu hayupo. Korona hilo ni pigo, tauni haikwepeki, haizuiwi kwa chanjo, haizuiwi kwa kuweka maski, inazuiwa kwa toba. Tauni katika nchi ni toba peke yake. Sikiliza Tanzania, tauni mahali popote ni toba. Ndio maana rais aliyepita alitangaza toba, uliona haikutulamba. Sasa nyie endelee na ujanja ujanja wenu. Toba ya Tanzania, tutapona kwa toba. Toba, ukitubu tauni haitakuja, maana imeachiwa kama kule Misri. Roho ya mauti iliachiwa wakati wa Farao. Mungu anawaambia anaweza nataka kuipiga Misri. Liko pigo moja. Baada ya mapigo yale tisa wanadamu wakawa jeuri. Kama ilivyo leo watu ni jeuri. Wakiambiwa watubu hawataki, kuokoka hawataki, lakini liko pigo moja linakuja. Pigo la mauti. Mauti imetupwa duniani. Mauti imeachiwa duniani. Mauti ipo. Itakayowakumba wale wasiotaka kutubu. Nimefundisha karibu miezi 5. Mungu akaniambia yaweke haya kwenye maandishi wajue ni mambo gani yatatokea. Ukinunue kitakusaidia kujua ni kitu gani.
Yatakapokukuta ujue kwamba tulikuambia. Mauti imeachiwa. Roho ya mauti iwe imetengenezwa na wajanja wajanja, lakini Mungu ameruhusu. Hilo ni bomu la hewa, hata ujifungie ndani linapenya. Linakwepa kwa kutubu. Sikilizeni wa Tanzania, mauti imeachiwa duniani. Mungu ameruhusu mauti na itawalamba wasiotaka kutengeneza, itawatafuna tu, kwa sababu ni roho ya mauti. Misri iliachiliwa ile roho ya mauti. Unafikiri nini? Si hewa tu ile. Wewe unafikiri alitembea mauti kama nani, malaika nyumba, hewa tu. Hewa haikuanza leo. Soma kitabu cha Kutoka vizuri, kianzia sura ya 10, 7, 8 hapo utaona ni hewa tu inapinda. Kwa hiyo alipopaka miimo ya damu kwenye miimo na kizingiti, kwa sababu amepaka damu, ile damu ni mfano wake wa wewe kuokoka, kuichukua damu ya Yesu. Ukiokoka kuna ulinzi, damu ya Yesu inakufunika na mauti. Na mauti hapa duniani hutakufa kirejareja, na mauti ya milele. Sikiliza, ukiokoka damu ya Yesu inakufunika, hutakufa kirejareja, utakufa wakati wa Mungu. Alafu sio hivyo, hata katika kwenda jehanamu hutakwenda kwa sababu ya ile damu. Ile damu ni mfano wa leo, mtu anapokubali Yesu anafunikwa na damu iliyomwagika msalabani.
Yes.
Utakohoa sana. Haikopeki. Kwani Ulaya huko nafikiri wamepukutika, nitakueleza kesho. Biblia imesema kila kitu. Wanadamu watakufa kwa tauni, magonjwa yasiyotibika, vita, njaa. Unabii wa Yesu lazima utimie. Yesu alitabiri siku za mwisho, magonjwa yasiyotibika, vita mahali kwa mahali. Yesu amesema, ila watu kwa sababu wamefungwa fahamu hawaelewi tuko nyakati gani. Hizi ni siku za mwisho, tunamwandalia Yesu watu wake, na wewe ni mmoja wapo jioni ya leo.
Amen.
Sasa Yesu alikuja ili amdhibiti shetani asikutese. Nikasema nikamnywe pombe. Utawanywa chai pombe wewe? Nilipofika basi kweli nikanywa. Kila nikinywa sasa nikamwambia wenzangu, jamani mbona leo silewi? Akasema wewe George kichwa chako chene cha panzi. Ukinywa tu bia mbili tatu kelele nyingi. Nikazunguka kwenye migomba, sasa vijana mnavuta bangi. Najua unavuta bangi, hata huko ndani huko unavuta bangi. Alafu unajifanya mswalihina, unajifanya unasali sana, lakini unavuta bangi. Wengine wanakula heroin na cocaine. Nisikilizeni. Kuna watu ni wastaarabu, wanavaa suti na magari, lakini wanatumia unga. Umefungwa na shetani. Huwezi kujinasua. Ni mpaka Yesu aingie. Yesu akiingia anaondoa kiu ya madawa kulevya. Yesu akiingia anaondoa kiu ya dhambi, anaondoa. Nikanywa kwa mbali, nikapiga na hayo ya jua hayo. Kwa mbali ndio nikawa nasikia kulewalewa, nikarudi. Tumeanza saa 2 mpaka saa 10 mwanaume halewi. Yesu akasema ngoja nitakukomesha wewe. Yesu ni mwanaume. Yesu ni Mungu. Yesu ni muumbaji. Hashindi lolote, na yuko jioni ya leo kukufungua jioni ya leo. Mimi niliona watu jeuri, mmoja wapo nilikuwa ni mimi. Kwa napinga watu wa kuokoka, wasiosoma, wasio na hela kama unavyopinga wewe. Lakini utakamata siku moja kwenye kona. Hata kama uko hapa, utakuja mwenyewe. Utakuja tu. Upende usipende, utakuja hapa kanisani kwa machozi unalia. Huku unapigwa viboko. Yesu anapigaga viboko, akiona jeuri anakupiga viboko. Kama nilivyoona usiku amewapiga viboko wachawi. Yaani amewatandika kweli. Mchungaji nimeona alikuwa anacharaza. Alafu wengine walikuwa wanaomba dua. Nikaona napigwa na bado mtapigwa tu. Mpaka nchi wa salama. Piga makofi kwa Yesu kama unaipenda injili hii.
Hatutaki kuwa na wanga Tanzania. Tunataka watu wanaomwabudu Mungu wa kweli, wache kumwabudu shetani. Haleluya!
Shangilia Yesu hapo. Mwambie mbona wewe ushangilii? Au unahirizi nini kiunoni?